Zidi kuifuatilia kutoka maeneo ya Kwale, tutakuwa tunakufahamisha mengi kadri muda unavyozidi kusonga. Kwingineko, katika jitihada za kukabiliana na changamoto za ukame na mabadiliko ya hali ya hewa, wakulima kutoka maeneo mbalimbali ya Kibwezi na Makindu, kaunti ya Makueni, wamekusanyika leo kwa siku ya wakulima iliyoandaliwa na washikadau tofauti tofauti wa kilimo. Mwandishi wetu Philip Ngumo yuko mubashara kutoka eneo hilo, atujuze zaidi. Ngumo, usukani kwako.
Naam, tunakujia moja kwa moja kutoka eneo hili la Kibwezi hapa katika kaunti ya Makueni, ambapo wakulima wamekusanyika katika eneo hili ili kuweza kujifunza kilimo cha maeneo kame hapa katika eneo hili la Kibwezi, kaunti ya Makueni. Nyuma yangu ni madarasa ambayo kwa njia moja ama nyingine yanatumika kama mashamba madogo kuweza kuonyesha kilimo cha maeneo haya na tuseme kile ambacho kinapatikana katika maeneo hayo, mimea ambayo inaweza kustahimili jua kali ya eneo hili. Na hapa tuko katika kwa mkulima huyu ambaye anaalika wakulima wengine kupitia kwa mpango ambao umeandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Fadhili Trust. Tueleze kama mkulima wa eneo hili, utuambie labda kama utakaribia hapa, utueleze kilimo kimekuwaje katika maeneo haya na hali imekuwaje, ukizungumza ukiwa hapa. Anza kwa jina.
Asante. Majina yangu naitwa Julius Mumo Kathenge. Nashukuru kwa hii kilimo ya Fadhili kupitia kwa mafundisho ambayo nimepata na imenisaidia sana. Maana wakati nilipopata haya mafundisho kwangu mimi mwenyewe nimesaidika, na ndio siku ya leo ninaweza furahia watu wakiona vile nimeshika haya mafundisho, na ninawahimiza wengine wakaweza kushika haya mafundisho ili tuweze kupunguza ufukara wa nchi yetu ya Kenya ili tuendelee na mbele. Na pia niwapongeza wanafadhili wakifundisha wengi, tutapunguza uchumi wa Kenya yetu.
Tuambie safari imekuwaje na wakulima katika eneo hili wamekuwa wakichukulia safari vipi? Manake wengi wamezoea kwamba wakupanda mahindi na mimea mingine ambayo labda inahitaji mvua nyingi.
Asante. Ninaweza kusema kwamba kwa sababu mvua imekuwa kidogo, ninaweza kuwahimiza kwamba wapande hii mbaazi na wapande ndoko, wapande soka. Hiyo ndiyo ya muda mfupi, na ukiwa na huo muda mfupi ukiitoa na ukiweka kwa ngunia, ukiuza unaweza kununua mahindi. Na hii muvya ina muda mchache na iko na pesa mingi zaidi ya mahindi. Na ndoko iko na kama saa hii ndoko iko na 80, na nikiuza ngunia ya nini ya ndoko ninaweza kununua mahindi ngunia.
Safi. Wewe kama ofisa wa shirika hili, tueleze safari ambayo mmekuwa nao na wakulima hawa na siku ya leo inamaanisha nini kwa jamii hii, kwa sababu si mkulima mmoja kama huyu.
Kitu ya kwanza ni kushukuru hata wakazi wa hii eneo kwa kuchukulia mafunzo ambayo tumekuwa tukiwapa vizuri, mafunzo ya conservation agriculture na pia kuzingatia upanzi wa hizi tunaita kama drought tolerant crops ambazo ni za huku. Siku ya leo tumekuja katika hii jitihada ya kuhimiza watu kuhusu kupanda mimea ambayo inastahimili hali ya anga ya hii sehemu ambayo mvua si nyingi na kumekauka sana. Na vile unavyoona hapa kuna upanzi wa mawele, kuna upanzi wa sorghum, kuna upanzi wa millet na pia cowpeas ambazo kama vile watu wanaelezea huku zimekuwa zikisaidia sana, na wakipanda through conservation agriculture tunaweza ona wamefuna, na hiyo ndio maana tumekuja hapa siku ya leo kuhimiza wakulima na wananchi wa hii sehemu jinsi ya kupanda hizi mimea na pia vile wanaweza ile tunaita kwa kizungu post harvest handling. Ukiona siku ya leo kama hii vile unaona kuna jivu wameweka pale chini, kwa sababu pia tuna avoid sana ile kutumia zile chemicals ama zile pesticides ambazo zina madhara sana kwa miili ya watu.
Kwa sekunde 30 tueleze labda mnatarajia kuacha wakulima wa eneo hili wapi wakati ambapo mtakuwa labda mna handover kwao?
Asante sana. Ukiangalia tangu mradi ulianza huku mwaka 2023 towards the end, watu huku walikuwa ni mahindi tu peke yake ambao wanapanda, lakini kama umekuwa ukienda nasi katika hii safari umeona kwanza Wakulima wengi sahii wametoka kwa upanzi wa mahindi, lakini wameadopt millet, sorghum, cowpeas, pia dengu ambayo inafanya vizuri na pia vitu kama cassava. So ile kitu furaha tuko nayo ni kwamba pia kuna wale tunaita lead farmers ambao wamepata ile elimu kwa njia ya hali ya juu sana, na sana sana ndio wamekuwa sasa kama kioo cha jamii katika hii sehemu. Asante.
Asante. Tuzungumze na afisa wa serikali ya kaunti ya Makueni. Mna mwongozo upi na mpango mzima kuhusiana na masuala kama haya na kilimo cha aina hii kwa ufupi?
Asante sana. Mi naitwa Samson Mwenga, mfanyikazi wa Makueni County Government, shirika ya kilimo. Kwanza kabisa sisi tunawahimiza wakulima before alime, kwanza ajue mvua itanyesha namna gani. Wakati mvua inakaribia kunyesha, huwa tunawapatia vile shirika la hali ya hewa imesema mvua itakuwa. Sasa akiwa na hiyo ataweza kupanga ile mmea atapanda na vile atajitayarisha kwa sababu ya msimu unao kuja. Kwanza kabisa tunawahimiza waweze kutayarisha mashamba yao, wafune maji kwa sababu mvua, kwa sababu ya hali ya hewa kuwa inabadilika, mvua inakuwa kidogo. Kwa hivyo akiweza kujitayarisha afune maji, ataweza kuwa na maji hata kama mvua itapotea, mmea ukiwa hujakomaa, ataweza kutumia hayo maji ili mmea iweze kuzaa vizuri. Ya pili, tunawahimiza ya kwamba waweze kupanda ile mimea ambayo inastahimili hali ya mvua kidogo. Ukiangalia kama hii inaitwa mtama na inaweza kuzaa na maji kidogo. Tena kuna cowpeas na kuna mawele. Pia tunawahimiza ya kwamba waweze kuvuna wakati unaofaa na wavune kwa ile njia ambayo inafaa, ili wasipoteze chakula mingi, isiliwe na ndege ama isipotelee tu. Ile ingine ya mwisho ni kwamba tunawahimiza waweze kuwa katika vikundi ili waweze kuuza mazao yao wakiwa pamoja, wapate pesa mzuri na waweze kuchanga pesa ya kuweka katika ukulima. Asanteni sana.
Asante. Ni kauli za wataalamu wakulima katika eneo hili ambapo wakulima wanahimizwa kulima kutokana na hali ya anga ama yale mashauri ambayo wanaweza kupewa na wataalamu. Kutoka Makueni kwa sasa, mimi ni Philip Ngumu, kwako studio.